Akae hapa niwaambie kitu moja. Mtu kama Ken akiongea, tamwambia hivi, babu yake alivote Raila Amolo Odinga 1992.
Tena kuna
Yeye ameanza kuvote Raila 2007 na anakuja na kutuambia, anakuja hapa kutuambia sijui shit.
hata sio 207, 2017.
Lakini nataka kusema hivi wa Kenya, sisi kama jamii ya Wakikuyu ama ya Mount Kenya, si ukabila, lakini siasa ya madharau ndio tunakataa. Sisi tuko na kiongozi wetu anaitwa Rigathi Gachagua, na wakati unadhalilisha Rigathi Gachagua, William Ruto, nataka nikwambie hii, huyu mzee kama mngekuwa na yeye alikupea 83% ya total vote za Mount Kenya. Sasa hii umeanza kumpeleka hivi hivi na unatumia magunsu wa bunge kama Mwangi Kiunjuri, shetani ashindwe, the same guy mwenye Uhuru Kenyatta aliona hawezi kuwa kwa kabineti yake akamvuta. Uhuru Kenyatta hakuangalia ukabila, na kama kuna mtu angevutwa katika hiyo cabinet ni Mwangi Kiunjuri, juu ni Mkikuyu kama Uhuru Kenyatta. Lakini Uhuru Kenyatta aliona huyu jamaa ako na ushenzi, mfisadi na si kiongozi. Ati saa hii Kiunjuri na chama yake iko na wabunge wawili, akona guts za kulecture a whole deputy president of the Republic of Kenya.
Hey.
Kiongozi wetu wa Mount Kenya Rigathi Gachagua anatakiwa na kijana alikuwa MCA, kijana amempeleka anaitwa Amombi pale Mathira.
Kiongozi wenu ni Uhuru bana, mlikataa tu Uhuru, lakini hakuna kiongozi.
Ah, wacha huyu jamaa aongee bwana.
Lakini mimi nasema hivi, ile uchungu tuko nayo, hatuna uchungu kwa watu wa Luo Nyanza kuingia katika serikali.
Ni wajinga hao jamaa.
Lakini sasa hii najiuliza hivi, huyu mzee anaitwa Raila Amolo Odinga, si tulimpea kura willingly, wenye walimpea na jamii yake, akatoa watu maandamano, akaambia wameibiwa, akakuja akatuambia huyu si the president.
Ai,
Mimi hata nakumbuka wakati mazishi ya bibi ya Kimathi, wakati president aliitwa hivi William Samoei Ruto, Raila Odinga hakusimama kumpea respect kama president. Na mimi nikaona yes, huyu ni kiongozi wetu, ameibiwa kura. Ati sasa the same man juu ya self interest ya kuwa AU amesahau na kila kitu alifanyia watu wa jamii yake, amewaingiza kwa siasa ama ameingiza katika serikali. Nataka niwaambie hivi watu wetu wa Nyanza, hii inclusivity ni mzuri, lakini kitu moja, kitu moja sahii ile shida iko katika hii serikali ni kubwa sana.
sema wewe, sio tu. Wacha tu sema wewe.
Watu wetu wa Mount Kenya tuliingia handshake na huyu mzee, tukaambiwa Uhuru Kenyatta ameharibu serikali, Rigathi Gachagua alikuwa hapo, lakini pia yeye ameomba msamaha. Ati saa hii Raila ameingia katika serikali, tunasikia ni broad based inclusivity, ati hatutaki ukabila, wakati sisi wenyewe tumebomoa hata tukabomoa hadi chama yetu. Saa hii mmefunika hii mambo. Raila akienda pale, nataka niwaambie hivi, kama kutakuwa na haste ama haste after this government, mtashangaa. Saa hii hakuna capitation. Saa hii hakuna capitation ya shule. Capitation tunatumia last term. Walimu wako katika migomo. Bei nayo imeenda hivi ya maisha, cost of living imepanda juu. Lakini saa hii mko na ile gati ya kushangilia tuko katika government. Hebu jiulize saa hii kama uko na mtoto unapeleka university, amewekwa katika badi mbaya, wewe utaweza kugharimu fees ya university? So nataka kuambia watu wetu wa Nyanza, tusibomoe Azimio ama tubomoe opposition kwa sababu ya interest ya Raila Amolo Odinga.
Bana, nyinyi kura mtaipigia Raila
Huyu mtu ako peke yake.
Bwana, wacha huyu jamaa aongee bwana.
kura.
Interest ya baba ya AU ndio itaharibu hii.
Ukipenda Raila, chukua Raila Amolo Odinga picha yake wewe uweke chini ubudu.
Hii ndio kitu itafanya hii Kenya tubomoe. Raila Amolo Odinga, interest yako haiwezi kuwa juu kushinda wa Kenya 54,000.
Ah,
William Samoei Ruto, nataka nikimalizia niseme hivi.
ane makura di wangu, ane madhi wangu ni makura bana.
Nataka nikimalizia niseme hivi. Sisi tushikane kama Wakenya. Tukishashikana kama Wakenya, tuchallenge hii serikali through voting out.
Sawa.
Lakini sasa ukikuja tuambie pia kwa katika government, sijui nani yako government, hatutasaidika. So mimi nasema hivi, nikimalizia, Tuache makelele mingi bana.
Bwana uko sawa, ongea.
Kama wewe ni mtu wa Nyanza, kama wewe ni mtu wa Nyanza na uko katika serikali na una feel, ingia serikali, lakini uache kutuambia interest za mtu mmoja ndizo zitagharimu maisha ya kila mwananchi wa Kenya. Asante sana. Shika mic.
Haya haya.
Sisi pia tunataka votes, tunataka kazi. Ukienda Central, vijana wote wako na kazi.
Baba anauza kura
Mtu anauza tu nyanya kidogo hivi ako na Probox.
Eh hawa.
Watu wa Central. Mtu anauza dawa ya mende ako na area. Dawa ya mende watu wa Central. Eh? Na ukipata hii Nairobi, kwa nyumba zenye tunaishi 80% ni ya Wakikuyu. Magari yenye tunapanda 80% Wakikuyu na Wakisii. Mjaluo yeye akipata pesa Kenya naona Prado. Hawezi beba nao mtu.
na wasi ununue.
Yeye Kenya ngoja. Wewe kuwa serious. Kenya Mjaluo naona akipata pesa hawezi saidia mtu wake. Kwanza Wajaluo ni mwenye ako na roho mbaya hata kushinda kila mtu kwa hii Kenya.
Eh hawa.
Mjaluo ako na chuki kushinda kila mtu kwa hii Kenya. Akikupea utashinda kijana yake. Kazi tu, kazi ya polisi kiandikwa kama kuna nafasi. Hapa yeye Mkikuyu, Mkikuyu apea 500,000. Ingia. Wewe kijana ndugu yake ukikuja, yeye anataka unakuwa tu ukimlindia boma kila siku. Mjaluo anataka relative wake, wewe nilindie boma nakuja Desemba. Kijana mwenyewe saizi hana hata nyumba. Kijana anaoa kwa nyumba yake, ikifika Desemba anakuja na familia. Wewe unatafuta penye unaenda kulala. Wakati pia inafika, mimi nasema hivi, ma MPs, ma senators, ma governors wa kutoka Luo Nyanza bure kabisa. Viongozi wote wenye wanatoka Nyanza, viongozi wote wenye wanatoka Nyanza bure kabisa.
Eh hawa.
Hawezi kusaidia. Hawezi. Ukipata ma MPs wanatoka Nyanza, tumbo yao, tumbo bagi. Tumbo bagi wenye wanatoka Nyanza. Senators tumbo bagi. Governors tumbo bagi. Ukitaka usaidizi, enda Central. Enda Rift Valley kwa Wakale. Unapata hata kama anacheka, unaona meno yake imetoka nje kidogo, venye wamezoeanga meno nini iko hivyo, usaidizi unapata huko. Mimi sasa hii Wajaluo ni watu bure.
Eh hawa.
Ndio maana Raila akishapewa watu, akishapewa kitu kidogo anapeleka Ruto Nyanza. Anapewa kitu kidogo alafu anapeleka Ruto Nyanza. Wajaluo wanakula nyama fry alafu wanacheka Ruto 2027. Wajaluo ni chakula tu kama watu wa Western.
Haya, kitieko di mak.
Chakula tu. Mjaluo ukimpea ugali na nyama, wewe ni president 2027. Sasa hiyo wapingi Ruto. Kumbavu nyinyi.
Haya, makra.
Wajaluo ngoja. Nakupea. Wajaluo ukitaka kumaliza Mjaluo, pea yeye chakula. Sasa nyama fry, nyama fry. Pea Mjaluo nyama fry, samaki stew, kuku kienyeji. Ruto president. Sasa hii wanaimba. Ndio tunasema Wakikuyu wanakula mukimo na wanajua mukimo ni nini. Ha? Wakati imefika tusemane ukweli. Tumezoea hii kufail na unauza, unakuja nimenyang'anywa. Wewe pia usinyang'anye. Wewe unanyang'anywa hadi lini? Umeanza kunyang'anywa ukiwa kijana, wewe sasa ni mzee bado unanyang'anywa.
Eh hawa.
Unanyang'anywa hadi lini? Mimi nimezaliwa nimepata Raila nasimama president.
Na umeoa.
Sasa hii nimeoa Raila bado anataka president.
Eh hawa.
Si uende nyumbani. Vijana wengine wakuje. Tusemane ukweli. Wakati imefika bwana, vijana pia wanajitokeza. Sasa kama wewe bado uko hapo na umeng'ang'ania bado uko opposition, unataka sisi tufanye kazi gani? Sisi tuvae nini? Ukitoka kidogo lazima uende piga picha na Raila Amolo Odinga. Kupiga tu picha moja hivi milioni 1 umeenda.
Eh hawa.
Unaenda unaambiwa ende uone mama. Ukienda kwa mama hivi 500,000 imeenda.
Eh hawa.
Kwani wakati imefika sisi sasa hatutaki picha. Wewe utamani kuwa MCA?
Ha?
Utamani kuwa MCA?
Unatusi Raila.
Utamani kuwa MCA? Kwani Raila ndio anataka kuvotia? Ha? Utaki kuwa MCA? Kwani wewe si Gen Z? Wewe hakuna kenye unataka.
Gen Z gani?
Wewe hakuna kenye unataka kwa hii maisha.
Kwani wewe ni Gen Z?
Wakati imefika je tutetee ma youth. Hebu wewe sawa, unataka kusupport Raila. Support Raila kama moja nisikie. Amefanya nini?
Raila Amolo Odinga ndio mwanzilishi, aliteswa kabla hata Gen Z
Wewe unaongelea mateso ama unaongelea nini?
aka ndio imefanya ndio tunaongea sasa hivi, sasa tunaongea hivi, ndio ameleta demokrasi, ndio naweza ongea kama usiku wa manane sasa hivi.
Wenye unaongea wewe.
Raila ni president.
You.
Hiyo AU yenye unaenda utaona next year mwezi wa pili utaona Raila na chopa mpya. Hiyo chopa mpya inatoka wapi? Atapewa kitu kidogo. Enda nunua nayo chopa ukae nayo huko.
Unapinga Raila.
Nimesema atapewa chopa, sijapinga, nimepinga. Na support Raila anaenda lakini hatapata. Nimesupport na nimetoa. Ataacha.
Hata akikosa kupata, simuona amepanga kesho.
Hawa. Bwana president, kama president ndio kidogo.
In future time.
President ndio kidogo na hajapata.
Amepanga kazi in future time.
President ndio kidogo na hajapata. Yule unapata kutoka wapi? Tusemane ukweli. 55 president, sasa yako na 11.
Hawa.
Unasema anaenda kuchukua. Na namaliza nikisema hivi. William Samoei Ruto, wacha kugawisha Wakenya. Wewe ndio rais ambaye unagawa Wakenya badala ya kuunganisha Wakenya.
Ameunganisha.
Watu wa Central walikupigia wewe.
Ameunganisha.
Hauna hata ID na unaongea hapa.
Ameunganisha.
Hauna hata ID na unaongea hapa.
Na yeye hadi kwani
Ngoja. William Ruto, ushajua Wakikuyu wamekutenga.
nikusomee na maiki yangu.
Wakikuyu washaacha William Samoei Ruto. Sasa hii anatafuta votes kutoka wapi? Kutoka Nyanza. Wanyanza si wajinga. Venye Wakikuyu walifanyia wakapigia Ruto kura.
Lakini sisi tunampea.
Sisi pia tunaruka tu tunapigia Kalonzo kura.
Wanyaka tunampea Ruto.
Wewe ndio utampea na hata huna bibi.
Tutampea asubuhi mapema.
Sasa ngoja, utapea nani?
Mapema mapema. Mapema mapema. Ruto
Na Raila pia atasimama bado.
akisimama sirikasimama kwake.
Raila akisimama fanya wapi?
Kwake.
Sasa ona mafans wa Raila. Raila akisimama asimame kwake.
Hawa.
Na si hapa ni kwake.
Which means hata wewe pia kiatu inakufinya na unaogopa kusema.
Si hapa kwake.
Unafinywa.
Si hapa ni kwake.
William Samoei Ruto namaliza nikisema wewe ndio umegawaisha Wakenya. Tafuta njia unaweza unganisha Wakenya.
Yes.
Wacha kutenga na kutupa Wakikuyu. Juu Wakikuyu wangekuwa sahihi haungekuwa rais. Juu Wakikuyu ni watu wajanja. Mkikuyu hata mwenye ako mchi anapigiwa kura. Mwenye bado hajazikwa. Mtoto mdogo hivi wa 15 years ashachukua ID.
Na mbona Wakikuyu wananyang'anya watu kura?
Mjaluo anangoja MCA amlipie fare na pikipiki ndiye aende apige kura.
Hawa.
Na anakuja hapa kusema Raila 2027. Mjaluo anangoja lipe kitu kidogo, apange line apewe 50-50 aende apige kura.
Kama wewe.
Hawa.
Mkikuyu anaona nini?
Si hata wewe niliona ukipewa 50 huko
Hata kwa bunge kuna kuanga na wazimu. Asante sana Mr. Speaker.
Kamau wa Kisumu.
Sasa nikushikia uongee kiongozi. Acha nishikie kiongozi aongee.
Asante sana. Nashukuru Mr. Dr. William Ruto, Dr. William Ruto president wetu ambaye ameunganisha Kenya.
Ai wewe.
Ameunganisha Kenya. Manake saa hii hata ukienda kule kuna pepea, kuna pepea.
Kule ni wapi?
Huji pale president yako. Mr. William Ruto, umefanya kazi mzuri kuunganisha nchi. Manake nchi ilikuwa na ugonjwa. Nchi ilikuwa na ugonjwa mwenyewe, nchi ilikuwa na pasuka. Ukajioa, ukaona, ukanyenyekea, ukaunganisha kila kabila. Manake hiyo ndio furaha wa Kenya wanahitaji.
Ruto ako pamoja na Wakikuyu.
Wako kwani Gachagua ako wapi?
Wakikuyu wako kwa serikali. Wewe umeunganishwa.
Kwani Gachagua
Kwanza unaongea hivyo na Ruto anatoa changa Kenya. Ruto anatoa changa Kenya.
Gachagua ako wapi?
Haya, ongea.
Asante sana. President Dr. William Ruto, tuko na amani katika nchi yetu ya
Wewe omba Ruto kazi. Omba Ruto kazi. Wewe mwenyewe hauna kazi na unaongea unasatea Ruto.
William Ruto.
Omba Ruto kazi.
Kwani unaongea?
Omba Ruto kazi.
William Ruto, wewe ni mtu muhimu sana. Walikuwa wakichokia kwa chochoro, wanataka kuingia kwa bedroom yako kibakdo, na tukagundua kumbe ilikuwa ni uchochoro. William President Ruto, mimi usiku wa manane tunakupenda na tunafurahia, tunampenda, tunampenda.
Unampenda wewe, wewe. Wewe si ujinga. Unampenda nani? Wewe umependa Ruto peke yako.
So uone hata Migori venye imepepea, Homa Bay venye imepepea.
Kisumu aliambiwa kwende huko.
Akwenda na nani?
Okay, tunakushukuru Mr. President kwa miradi ulizindua kila mahali na lakini pia Mr. President, isikuwe ni hadithi venye ulizindua, isikuwe ni hadithi ya kudanganya.
So muombe kazi.
Wewe muombe.
Mwambie akupee hata 100. Naomba kazi na una.
Leo mimi siombe kazi, mimi ni muombe.